Tuangazie taarifa ya tanzia ambapo taifa la Kenya limegubikwa na simanzi baada ya kumpoteza mchezaji nyota wa zamani wa voliboli Janet Wanja. Wanja amefariki usiku wa kuamkia Ijumaa akiwa nyumbani kwake Nairobi. Mchezaji huyo wa zamani wa timu ya taifa ya voliboli Malkia Strikers alikuwa anaugua saratani ya kibofu cha mkojo. Jeff Mogire na taarifa zaidi.
Nyota wa zamani wa timu ya taifa Malkia Strikers na jagina wa volleyball nchini Janet Wanja ameaga dunia baada ya kupambana na saratani kwa muda mrefu. Wanja mwenye umri wa miaka 40 aliweka wazi maradhi yake miezi michache baada ya kuongoza timu ya taifa Malkia Strikers kwenye mashindano ya Olimpiki mjini Paris, Ufaransa. Safari yake ya volleyball ilianza katika shule ya upili ya wasichana ya Mukumu mwaka 1999 baada ya kupokea ufadhili wa masomo, na ni hapa nyota yake ya volleyball ilianza kung'aa. Mwaka 2002 alipoitwa kwa mara ya pili kikosini kwa timu ya taifa, alifanikiwa kusafiri na timu hiyo kwa mashindano ya dunia nchini Croatia. Baadhi ya mafanikio yake ni kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya Olimpiki mwaka 2004 mjini Athens nchini Ugiriki. Aidha, alitoa ubingwa wa Afrika mara 5 kwa timu ya taifa na mataji matatu ya mashindano ya jumla ya Afrika. Aliongoza Malkia Strikers kushinda taji la Grand Prix mwaka 2015 na kufanya Kenya kuwa taifa la kwanza kabisa barani Afrika kushinda taji hilo. Pia aliwakilisha Kenya mara 6 kwenye mashindano ya dunia. Baada ya kustaafu rasmi mwaka 2019, aliendelea na huduma yake kwa timu za taifa na timu ya Kenya Pipeline kama kocha wa viungo. Rais William Ruto ameongoza taifa kumwomboleza nguli huyo wa volleyball. Rais anasema na mkuu, Janet Wanja, nyota wa volleyball mwenye kipaji aliyehudumia taifa lake kwa damu na jasho. Alikuwa mnyenyekevu na mchezaji mwenye nidhamu na bidii zaidi. Siku moja tutaishinda saratani. Rais wa volleyball nchini Charles Nyaberi pia amemwomboleza Wanja na nitamnukuu, mchango wa Janet kwenye shirikisho la volleyball la mchezo kwa jumla ulikuwa mkubwa zaidi. Alikuwa mchezaji aliyejituma, mwenye kipaji na aliyewakilisha taifa na klabu yake kimataifa kwa zaidi ya miongo miwili. Mashabiki wa mchezo wa volleyball wamepoteza shujaa. Wanja alichezea KCB, Kenya Pipeline na timu ya taifa Malkia Strikers. Aliwahi pia kucheza mjini Dubai na nchini Rwanda. Safari ya Janet Wanja imefikia kikomo duniani, ila mchango wake kwenye mchezo utaendelea kuwa kumbukumbu daima dawamu. Jeff Mugire, KTN, Nairobi.
Makiwa kwa jamaa, marafiki na